Nitoe meno bana.
Chekesha kikosi, chekesha anacheka. So Leonard inawezekana watu karibu yake wanamweka kwenye hali ya kujichukulia ni mdogo. But Leonard is the biggest on the comedian industry right now. I say what I say. Mimi silali, kuna muda sipomwangalia udogo. Uteka twitwi. Eka twitwi. Yaani sema silali. Lazima niangalie, kuna mmoja alinichapa hiyo mtu kafa, afu mimi ndo mambo yangu. Kumbe hajafa, ataka pombe. Ah, nakupenda sana Leonard. Usimpitie mtu pombe yake atupi.
Kweli.
So like the contents are real. Huh? Sometimes you can receive what you see, but you didn't see the message people deliver to you. So he know how to deliver message. Yani naomba wajifunze kwake.
Leonardo hivi.
Oh my God, I'm so English. Like watu wengi wanafanya comedian, wanakitoa wanachotaka nyinyi mkione, ila huyu anakupa ambacho wewe utegemee utakiona. Sio hivyo tu, anakupa ambacho utegemee ndio kimeishia hapo. Kwa sababu mimi nilivyoona clip yake ya mwisho, that was my last clip. Nimeangalia nikiwa Libya, nimeangalia nikiwa nchi za Kiarabu, naongea halabibi halabibi, ila alinichanganya mdogo wangu. Kwanza sijaona pombe mwezi.
Wameambiwa wazime, muda umeisha.
Sio, nielewa. Hatuzimi sisi sasa baby. Watu wa mama, we connection. Line we zima tu baba.
Huko wameambiwa wazime, muda umeisha.
Zima. Zima na mishumaa nyie zimeni.
Leonardo unaona comedy hapa ndani yake?
Subiri comedy.
Nyingi.
Zima wewe unataka zima sasa.
Mm. Ah, wasizime, wasizime. Wasizime.
Leonard kasema msizime.
Eh.
Eti.
Gigi, ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika hapa, na je, ulitegemea kwamba Leonardo leo atachukua tuzo kubwa kama hiyo?
Katika wasanii naomba nikwambie, unapokuwa kuna mtu anahangaika kumtaja kutajia character. That's what Ronald. Ronald atumia jina lake la passport, shida inakuja hapo.
Ndio hiyo.